This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nilikuwa nazungumza kuhusu my generation, my responsibility. Amen. And by this is maybe kile ambacho nataka kuongea leo ambacho ni claiming our generational blessing, ili ama securing, acha tuseme securing our generational blessing, ili ya kwamba tuweze kuilinda, kuikinga, ili ya kwamba kizazi kijacho kitakuta kitu ambacho sisi wenyewe tulikuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Napeana mifano kadhaa, lakini wacha tuanze na ile ambayo najua nilisoma hapa siku nyingine, lakini sio karibu, ya Numbers 27, ambapo tunakuta hadithi ya wasichana wa mzee anaitwa Zelophehad, the son of Helper. Tunaanza mstari tu wa kwanza, Numbers 27 verse 1. The son of Gilead, the son of Micah, the son of Manasseh, of the family of Manasseh, the son of Joseph. And these are the names of his daughters: Mahia, Noah, Hagla, Milcah, and Tirzah. Angalia, Biblia iko very clear sababu na generation. Unaona? Angalia tu hapo mstari wa kwanza. Inatuambia ni habari za wasichana. Iko very particular, very clear. Okay? Ambayo anataja baba yake. Anataja baba yake. Na anaitwa Zelophehad. Alafu anaambiwa ni mwana wa nani? Na huyu anaambiwa ni mwana wa nani? Na anaambiwa ni mwana wa nani? Generation kama tatu nne. Sababu Biblia inataka tuelewe kabisa ya tunapoongea mambo ya hawa wasichana, tunaongea mambo ya generation kadhaa. Unaona? Bwana asifiwe sana. Hatuwezi ongea mambo yako bila kuongea mambo ya wazazi wako na wazazi wa wazazi wako na wazazi wa wazazi wako. Kile kingine ambacho hii habari ambayo tunaangalia katika Biblia ni kama inatuonyesha kwamba yale mambo Biblia inazungumza juu ya hawa wasichana yanahusu vizazi vya wale walikuwemo. Hauwezi ongea mambo ya hawa wasichana bila kuongea mambo ya vizazi vya wale walikuwemo. Ndiposa unaona wakati huo wakakaribia hao binti za Zelophehad, mwana wa Haferi, mwana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase, na jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Sasa unaona mpaka jamaa. I need you to understand something here, eh? Hallelujah. Na majina yao hawa binti si binti tu, wana identity. Okay? Zelophehad ni haya: Mala na Nuhu na Hogla na Milka na Tirzah. Biblia inatuonyesha vizuri sana ya kwamba tunaongea juu ya a chain of people ambao pia inatuonyesha si generation moja, ni generation kadhaa huko nyuma. Mstari wa pili. Mstari wa pili. Nao hao wasichana wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele za wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania. Wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Sasa hapa wanaeleza vizuri Ili ya kwamba kusiwe na mchanganyiko, kusiwe na confusion. Wanaposema alikufia jangwani, isemekane ni watu walilaaniwa na Mungu sababu ya Dathan na Kora. Mnakumbuka hadithi ya Dathan na Kora? Walinukia Musa, wakataka kuwa makuhani kama Harun na Musa, wakauawa na Mungu. Hiyo ni kusema jangwani kulikuwa tuna watu wengine waliokufa sababu ya dhambi zao, na mmoja ni huyu mzee. Wasichana wanakuja very clear because wanataka kusiwe na confusion of identity. Kusiwe na confusion of identity. Ninahurumia wale watu ambao hutaka kuficha identity za misingi yao. Hata ukificha namna gani, ujiite John Brown, we bado ni John Black. Ukijiita John Brown na we bado ni black, bado tutaonaga we ni black. Unajua kuna watu wanajaribu sana. Yes, hata wanajaribu kubleach uso wao ili asiwe Africa. You are still an African. Okay, you are still. So be proud of your heritage. Lakini you see from the Bible, the Bible is very particular on heritage. Sasa ukijiita John Brown, mbinguni watakuita nani? Unajua wewe unaitwa John Black. You understand? So saa ingine tuachage kuleta confusion katika ufalme wa Mungu. Amen. Mtu aseme hallelujah. Okay. Sasa hao wakasema ya kwamba baba yetu alikufa nyikani si kwa sababu ya dhambi za Dathan na Kora, sababu ya dhambi zake. Mstari wa 4. Sasa wanamwambia Musa, kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zote zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zetu baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Hapa sasa sheria ya Kiyahudi, wasichana hawakukuwa wakirithi. Hata ukiangalia katika Biblia, wasichana hawapei urithi. Hakuna mbare ya wasichana, kuna mbare ya vijana. Hata kama Yakobo alikuwa na msichana, lakini is nowhere, si ndivyo? Wale walipata baraka, urithi ni vijana wa Yakobo. Kwa hivyo kulikuwa na sheria, and I believe sheria hii ilikuwa imekubalika na Mungu ya kwamba wanaume ndio watakuwa wakibeba urithi. Sasa nataka uone hawa wasichana wanakuja kwa Musa kuclaim something ambayo was not in the book. You know what I mean? Wanakuja mbele za Musa kuclaim kile ambacho kilikuwa nje hata ya mawazo ya Mungu, so to speak. Sasa wanamwambia, kwa nini urithi wa baba yetu uko somewhere ukuliwe na watu wengine na sisi tukae kama maskini sababu sisi ni wasichana? Mambo haya yakawa mazito kwa Musa, lakini kama kawaida Musa akarudi kwa Mungu kuomba Mungu, sababu sheria ilitoka kwa Mungu. Na hapa kuna genuine concern ambayo imeletwa na hawa wasichana, na yeye hakutaka kuwa kiongozi wa kifua. Alijua mambo yote yanatoka kwa Mungu, akarudi kwa Mungu, akaleta neno hilo mbele za Mungu. Mstari wa 6. Naye Mungu akanena na Musa akamwambia, habari za binti za Zelofehad wananena lililo haki. Angalia, Mungu anamwambia Musa, hiyo maneno hawa wasichana wanaongea ni haki yao. But I mark you, it was not in the books. It was not in the tradition. Si ndivyo? Akaambiwa hiyo ni haki yao. Kweli utawapa miliki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Sa ile mandugu za baba yake, nyumba za baba yake zinagawanyiwa mali, hawa wasichana lazima utawagawanyia mali. Hapo ni na sisi tena niseme ya kwamba kile tunaona ni ya kwamba hawa wasichana walikuwa wana claim urithi ambao ulikuwa wao by right, lakini traditionally haukukuwa wao, lakini by right ulikuwa wao. Kile kingine nataka uone ni hao wasichana vile waliguza moyo wa Mungu Mpaka Mungu akachange order. Yeye ndio alitoa sheria ya kwamba wanaume wawe wakirithi. Lakini sasa baada ya hawa wasichana kuleta petition, baada ya hawa wasichana kuleta petition mbele ya Mungu, Mungu akareconsider situation and position. Without controversy, nataka kusema ya kwamba kila kizazi ama katika kila kizazi kanuni huwa inageuka kusuit kizazi. Nimesema without controversy. I hope ninaeleweka vizuri. Mungu katika kila kizazi huendelesha makusudi yake ambayo ni divine bila kuwa na conflict na vizazi. I want to speak a few points. Hizo ni mbili, eh? So that you may understand. Okay? Amen. Pia kanuni za Mungu, they are very divine, ya kwamba huwa zina suit watu wa Mungu in every generation, in every tribe, in every corner of the world, bila kuwa altered. Amen. Katika masomo yangu ya Biblia kuna statement mtu alimake akasema, the gospel is preached in the context of the culture of the day. Nimesema, niliweka tahadhari nikasema without controversy. I'm not bringing controversy, but these are some facts ambazo hata mimi nimeangalia. For example, ile Biblia tulikuwa tunasoma ya King James 1960, Gen Z hawawezi kuelewa Kiingereza, na ni Kiingereza tu. Na mzee rika yangu anacheka. Thous, sijui nini. Kama ni yetu ya Kikuyu, vile ilikuwa inaandikwa in the 60s is very different from what is written today. Lakini bado Mungu anajihubiri kwa kizazi hiki bila kuwa na controversy, bila kuchange the canon principles, bila kuchange the canon principles. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba, kuongeza niseme ya kwamba Mungu uhakikisha ya kwamba urithi wake unafikia kila kizazi ambacho kilichoitanishwa na yeye. Ni kama wakati mwingine Mungu aconsider gender, sababu hapa kile ninaona kizazi cha huyo mzee kingepotea, urithi wa huyo mzee ungepotea. Ni vile tu wasichana wake waligundua kuguza moyo wa Mungu kwa kuleta petition ama maombi mbele ya Musa, naye Mungu akakubaliana nao, sababu waliongea ukweli wa Mungu, sababu si mapenzi ya Mungu kizazi kipotelee ama urithi wa vizazi upotelee. Hallelujah. Sasa tunaona hapa hawa vijana, hawa wasichana wana contend ama kuclaim kile ambacho ni chao kwa haki. Kile ambacho ni chao kwa haki. Wanapigania kile ambacho ni chao kwa haki. Hawapigani na ngumi, lakini wanakuja kuteta na kuclaim kile ambacho ni chao kwa haki. Bwana asifiwe sana. Mambo ya ukweli wa kiroho ili yaweze kutufikia mengine, lazima tuyapiganie. Lazima tuyapiganie. Lazima tuweze kuyatetea. Jude verse 1. I mean chapter 1, haina chapter 2.
Nisaidie kwa kufungua Kiswahili. Na verse 3 inasema, Paulo anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonyeshe kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Naona vile anasema ni mstari I'm just interested with that one verse ambapo anasema ya kwamba tuweze kupigania hiyo imani. Praise the name of the Lord. Tuweze kuishindania, sio tu kupigania peke yake, lakini lazima tushindane na upingamizi wowote ambao unakuja kinyume na haki yetu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya imani, I think this is zile point nisema nne, hii pengine ni ya tano. Mambo ya imani, wa ndugu na wadada, huwa inapokelezwa wale tu ambao wanaipigania. Mambo ya imani hufikia pointi nyingine ambayo inashikana na hiyo, hufikia kizazi kingine. Kama kizazi cha leo kitaweza kupigania hiyo haki, ili kizazi kijacho kiweze kupokea hiyo haki. Mambo mengi tunafanya katika madhabahu haya, hizi kampeni za revival mitaani, unaweza kuta ya kwamba hiyo mitaa tunaenda, vizazi vingine watu wataokoka, watu watampenda Mungu, watu watainuliwa na Bwana, matajiri watainuliwa huko, viongozi watainuliwa huko. Kumbe sisi tumeenda kupigania kiroho. Hii maombi tunaomba huko, tunafungua maeneo hayo. Nafikiria hiyo nimefunza sana sasa hivi tulikuwa naenda revival mitaani. Okay? Tuna address mkuu wa mitaa, tuna address mkuu wa maeneo, ili wale wanainuka wainuke katika uhuru. Hallelujah. Tutakapofika mbinguni, wandugu na wadada, tutaona mazao. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. When we come to heaven, Paulo anasema kila mtu atafuatwa na kazi yake. Hallelujah. Sijui wewe ndugu na wewe dada, kama uko tayari kupigania haki za kiroho ili ya kwamba the next generation iweze kufaidika, ili siku moja tukifika mbinguni utafuatwa na kazi yako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Basi kile ninazungumza sio tu mambo ya biological inheritance, nazungumza pia mambo ya kingdom inheritance. Bwana asifiwe sana. As much as I speak about the biological inheritance on the spiritual inheritance, but I'm really emphasizing on kingdom inheritance. Ya kwamba wandugu na wadada, we exist for the benefit of even other non-members of today. There are people who are not members of our ministry, but they will benefit from what we do. And that's the desire of God. Hallelujah. Mungu anapotuangalia, anatuona na miwani ama spectacle ambayo ina reflection ya vizazi. Ndiposa Mungu alipoangalia, alipokuwa anaita Musa, no, rather Abraham, katika Genesis 12, anazungumza juu yako Abraham na vizazi vyako. Nitakubariki wewe na vizazi. Na Ibrahim alikuwa mzee, hana matumaini ya mtoto, lakini Mungu anamwangalia. Tufunguliwe hapo katika Genesis chapter 12 verse 1. Mungu anamwangalia katika pamoja na vizazi. Mungu anamwangalia na baraka za vizazi. Haleluya. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamii zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Tuendelee. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Mungu anamuona Ibrahim akiwa na mataifa. Haleluya. Lakini kama ni mwanadamu ungesema huyu ni mzee hawezi kupata mtoto, lakini Mungu alikuwa anamwangalia na kuona mataifa. Anasema Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anamuona kuwa ni mtu ambaye anabeba baraka za watu wengine. Mungu anapokuangalia, anakuangalia kama rafiki wake wa kubeba baraka zake kwa vizazi vijazo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So we live, tunaishi maisha haya wandugu na wadada, kwa sababu Mungu anatuhitaji tuweze kuwa custodian wa baraka zake za vizazi vijavyo. Tuangalie hapo Mwanzo 18:19. Chapter 18:19. Hallelujah. Kitabu cha Mwanzo inasema hivi: kwa maana nimemchagua huyu Ibrahimu ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana, kwa kuwa wenye haki na kweli, ili Bwana naye akamtimizie Abraham ahadi zake. Sasa hapa kila nataka kuleta kwako, Mungu alimchagua Ibrahim ili Ibrahim, akijua Ibrahim ana uwezo wa kuongoza, wa kuamuru wanawe na vizazi vyake. Na angalia Ibrahim at this time hana mtoto, lakini Mungu anamwangalia kama baba wa vizazi, na anaangalia quality ya Ibrahim ya kwamba itaweza kupigania hawa watoto, kuwasimamia, kuwafunza njia za Mungu, ili yale mambo Mungu amezungumza juu ya Ibrahim yatimie. Ilibidi Ibrahim aweze kupigana vita vya kusecure ahadi ya Mungu kwa vizazi vijavyo. Sasa ile unaona unasumbuka na kizazi chako cha leo, shukuru Mungu, ni kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuaminia kizazi hicho. Sababu kizazi hicho Mungu atakitumia, na ili Mungu akitumie lazima kuwe na mmoja wa leo, na ndio wewe na mimi, ambaye atalinda kizazi cha leo na kukitumikia na kukihudumia. Haleluya. Ili ya kwamba hicho kizazi siku moja, amen, kitakuwa kikitumiwa na Mungu, ili mambo ambayo Mungu alizungumza ya kuleta Yesu Kristo, hiyo mbegu ilikuwa ndani ya Abraham. Ile makusudi ya Mungu ya kuokoa mataifa ilikuwa inategemea mwenendo wa Abraham. Ndiposa pale Genesis 12 tulisema ya kwamba atakuwa baraka kwa mataifa, to the nations. Mungu alipomwangalia hakumwangalia na scope ya Myahudi, alimwangalia na scope ya ulimwengu wa mataifa. Hata we Mungu anapokuangalia hakuangalii na udhaifu wako. Hapana, vile una struggle na huyo mtoto wako, shukuru Bwana, Mungu atakusaidia, bado atafaulu tu. Mungu anakutegemea wewe, Mungu anategemea hizo struggle zako. Something great is building up. Saa ingine unaona hapa kanisani tuna struggle na watu, tuna struggle kusaidia watu. Ni kwa sababu tuna matumaini ya kwamba siku moja Mungu atawatumia. Ni kwa sababu pia tunajua Mungu anatutegemea sisi, kama Biblia inasema Genesis 18:19. Mungu anatutegemea sisi ili baraka zake ziwafikie mataifa hayo wengine, ili huyu mtu mmoja tunalea, huyu mtu mmoja tunafikia, aweze kutumiwa na Mungu katika ulimwengu. Inategemea diligence yetu sisi. Ndiposa pale Jude, okay? Kitabu cha Jude, version ya Kiingereza inatumia hilo neno, beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation. Jude anaangalia, anakuwa very diligent, mwangalifu, mwaminifu, straightforward, ili ya kwamba asikosee point ya umuhimu, okay, wa salvation. Anasema, it was needed for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend, earnestly, kwa bidii, mpiganie kwa bidii. Vita vingine tunavyopigana si vya mwili na damu. Zingine zinaweza onekana kama ni za mwili na damu, sababu saa ile tunasema sitaki. Saa ile unakataa, kunakuwa na conflict.
Conflict zingine si mbaya, ni mzuri. Kama conflict inalinda, okay, masilahi ya imani, inalinda future ya watoto wetu. Mambo mengine tunayakataa kwa nguvu, hata inakuwa kama ni vita katikati yetu na familia, ama inakuwa ni vita katikati yetu na makanisa yale mengine, ama inakuwa ni vita katika mataifa. Wanasema hao watu wa Mizpah wanajifanyaga tu ndio wako na Mungu. Sawa, ndio tuko nayo, sisi tunajua tunakuwa nayo. Au kuelewa vile nimesema? Kwani hujui tunakuwa na Mungu? Ati wanafikiria wana Mungu. Si kufikiria, tunajua. Hii mambo tunafanya tunajua tunakuwa na Mungu. Si hao watatuambia, si tunajua tunakuwa na Mungu. Na tunalinda maslahi mengine. Tunalinda mwito wetu wa maombi. Sababu tunajua dhamana ya mwito wa maombi. Tunajua mbinguni hata leo ile ministry inaendelea mbele ni maombi mbele ya kiti cha enzi. Tunajua sisi tuna connect na madhabahu ya mbinguni. Hatuna shortcut na hatuna mtu wa kuleta kuja hapo katikati. Tunajua yule aliyetuita. Tunajua kazi tuliyoitiwa, wandugu na wadada. So we can spend any money to defend. Kwa hivyo saa ingine tutumia pesa kucontend, kusecure our position. Hallelujah. Do you know tunatumia a lot of money, tunafanya hivi, tunaweka management, tunaweka police, tunafanya nini? We do everything that people think is not in order for kanisa. Sababu sisi ndio tunajua what we are securing. Hallelujah. Lazima ujue nini una secure for the next generation. Lazima ujue what is your responsibility of today. Because you have no practice time for life. Life has no rehearsal. If ikibypass leo, ime bypass. And that's why we are working very hard. Ili ya kwamba tusimiss a minute or a second, tusimiss out. Ndiposa na encourage wazazi, usivunjike moyo. Hata kama kikiwa ni kingumu, sukuma tu. Fees ikikosa, sukuma tu, afukuzwe tena atarudi tu, atachukulia pale aliwachia. Kama Mungu alisema atapita, kama Mungu alisema ya kwamba position yake ni fulani, inchi fulani, ataenda tu. Lakini at this time lazima tupigane. Kwa hivyo vita vingine tunapigana kwa kung'eng'ana kutimiza. Hallelujah. Tunapigana vita vingine kwa kung'eng'ana kutimiza mambo fulani. Saa ingine ni hao watoto tunaambia usipitie njia hii, wacha kampuni ya fulani, wacha njia fulani. Hata saa ingine tunawapigana nao, tunawapiga. Sababu ni Biblia imesema hivi, mtoto asiwekewe fimbo chini. Si ni Biblia imesema? Saa ingine anafinywa, okay? Anastuka. Unaona? Juzi niona msichana yangu Grace amepinch mtoto yake, mtoto akanyamaza, akafanya hivi. Sasa anajaribu kufikiria hiyo uchungu ina mean nini? You know? Lazima saa ingine wanafanya nini? Hata katika ulimwengu wa kiroho, lazima saa ingine tuna content kwa kupinch. Yes, tunakataa, mkiona tunasema mambo mengine hatutaki. We are securing you for your future. Nakwambia wachana na hiyo jamaa. Huyo jamaa damu yangu na yake inachemuka, haiingiani sawa sawa. Si wazazi tunasemaga hivyo? Wachana na huyo kijana, wachana na huyo msichana. Huyo msichana, sisikii damu yangu iki. Na msichana yako, kijana yako akikataa, tunapigana, tunaleta vita, mbio huko ndio ikara huko. Kama huyo msichana ndio na habaraba, saa ingine naleta kisirani. So sometimes our contention is confrontational. Amen. Our inakuwa confrontational. Unajua what I mean? Kung'ethanira. Sitaki utafanya, hey, hey, hey. Haulali hapa leo. Wa, wa, wa. Tunalinda. Ama namna gani? Hata hapa kwa ministry, wewe usifanye hii, usifanye hii. Sijui ni kama ni Philip nilimwambia ama ni Peter ama nilimwambia juzi, iko mambo ingine unafukuzana nayo kama shetani. Nilimpea ruhusa Philip, nafikiri Philip nilimwambia mambo ingine kwa kanisa ukiona ikitokea unafukuzana nayo kama hiyo mambo umeona shetani kanisani. Kwa hiyo ni Philip nilimpea ruhusa ya kwamba watu fulani wakileta kisirani awa confront. Hata hiyo ni kucontent, anapigania haki yetu ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Unaona kitabu cha Jude inasema nini? Lazima tupiganie. We need to contend. Kwa sababu usipoipigania, adui akiichukua itakuwa very difficult to get it back. Itakuwa very difficult to bring it back. Now, if the worst goes to the worst, you lose it, some of it you never get it again. Amen. Isn't it? Praise the name of the Lord. If you lose it, you don't get it. There are things when you lose, you don't get them back. Hata mambo ya kiroho. Biblia inasema mtu akiwa anajuana na Mungu, na Yesu, na ameonja raha ya Roho Mtakatifu. Kama hapa kwetu tunaona vile tunakuwa na raha ya Roho Mtakatifu, Mungu anatuzungumzia. Halafu Biblia inasema mtu huyo akitenda dhambi, inakuwaga is impossible for him to receive the grace back. Si kusema hawezi, lakini it is impossible. Ni ngumu. So there are things tunapiganiaga tusilose, because when you lose it, get it back, you have to work very hard. And sometimes you will never get to that position. Mtu wa kiroho kuna mahali ukianguka, I want to tell you for sure, hauta enjoy your grace tena. Ndio pale Biblia inasema kwamba Mlawi akishikwa na mambo fulani ambayo yanamnajisi, anaweza kubaliwa akule chakula cha madhabahu, lakini hawezi kubaliwa kutumika kwenye madhabahu. Kwa hivyo kuna watu wanakula raha kwenye madhabahu, lakini hawawezi kutumika kwenye, Biblia inasema hivi specifically, hawawezi kusongesha moto wa madhabahu, hawezi kuombea mtu hiyo maombi ifike, hakuna break, iko ka level fulani ka breakthrough. Itategemea wale watu wamekuzunguka. Kama una apostle mzuri kama mimi sawa, na wazee wazuri kama na kanisa kama mzuri kama hiyo, joto itakusaidia. Lakini kama huna hiyo privilege, it will be very difficult. Very difficult. Utaishi na kusumbuka, utaishi na shida, utaishi na taabu. Ningependa mtu, kama kuna mtu angelewa angesema amen, ama aseme Bwana nisaidie. Hallelujah. Kwa hivyo unaona ya kwamba hawa wasichana waliweza kupigania position yao. Katika Biblia pia, katika kitabu cha Genesis 25, Genesis 25, nitatoa tu mifano ya watu wawili alafu tuendelee. Bwana asifiwe sana. Genesis 25 ni habari ya watoto wa Yakobo na wa Isaka, rather, watoto wa Isaka. Mmoja alikuwa anaitwa Esau na mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Na tunaona ya kwamba huyu mke wa Isaka alikuwa, tuanze 25 verse 25, 21. Inasema ya kwamba Isaka akaombea mke wake, kwa maana huyu mke alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. That's point number 1. Huyu mwanamke kulikuwa na resistant kubwa apate mtoto. Na mstari wa 22 inatuambia kwamba alipofunga mimba, hawa watoto wakiwa ndani ya tumbo walikuwa wakishindana ama wakipigana, mpaka mama akateseka sana, akakata tamaa, akasema kwa nini niishi?
Wamama mna relate namna hiyo, mimba ikikusumbua. I have never had one. Huyu mama ambaye anaitwa nani, Rebecca, alipopata hiyo mimba, kumbuka number 1 alikuwa ni tasa. Namba 2, bwana yake akamwombea. That's a spiritual warfare. Hiyo ni vita. Alikuwa anapigania mke wake kwa sababu ya haki ya mke wake kupata mtoto. Lakini kumbe kwa Mungu huyu kulikuwa na agenda kubwa. Na sasa hapa kile nataka uone, ndiposa unaona kuna vita ya huyo mama apate mimba. Kuna vita sasa mpaka watoto walipokuwa conceived, mama akapata shida mpaka akakata tamaa, akasema basi ninaishi kwa nini na hii mimba? Lakini na yeye pia mama akaenda kumuuliza Mungu. Hallelujah. Hiyo ni spiritual contention. Anaenda kwa Mungu kucontend mbele za Mungu, kuuliza mbele za Mungu, kuleta petition yake mbele za Mungu. Uchungu huu umenisumbua, kwa nini Bwana usiniondolee hii mimba? Lakini pale kwanza pia kulikuwa na vita vingine vilipiganiwa, alipiganiwa ili utasa ushindwe. Bwana yake alimpigania. Sasa hii vita si ya mtu mmoja, hii vita ni ya watu wangapi? Wawili. Na kile wanacho contend ni viumbe vya next generation. Kile wanachopigania ni viumbe vya next generation. Unaona? I want you to see that clearly. Yeah. Na tunaona ya kwamba haikukuwa kazi rahisi, kwa sababu mapepo huwa yanategea, yanajua ya kwamba generation zako either za kimwili ama za kiroho ndizo zimebeba makusudi ya Mungu. Na shetani anajua ya kwamba wewe unayoishi sasa, akiweza kukuvunja moyo, ameharibu makusudi, njia ya makusudi ya Mungu ya vizazi vijavyo. Kama vile tusoma Genesis 18:19 ya kwamba Mungu alimchagua Ibrahim sababu alijua Ibrahim ataweza. Hata wewe umechaguliwa sababu Mungu anajua unaweza. Na tunaongea tu interchange mambo mawili, the biological and spiritual, lakini nataka ku dwell on the spiritual, ndugu na wadada, sababu we are here because of spiritual purposes. Tuko hapa sababu ya spiritual purposes. Let me correct your mind. Nikuambie hata watoto umezaa biologically, hao watoto ni wa kiroho. Hao watoto, kila mtoto uzaliwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu na amebeba makusudi ya Mungu. Ni shetani huja kuwaondoa katika makusudi ya Mungu. Na hapo sasa ndio tunatakiwa kupigania sana sana, by all means. Wandugu na wadada hapa katika ministry, wacha tupiganie. Kama hiyo ndio vita, tupigane mpaka tutakaposhinda. Hallelujah. Sasa sisi na wengine wako hapa, miaka yetu sisi tulio hapa sasa, vita vyetu vikubwa ni kusecure future. Sababu future ya watoto wetu isipokuwa nzuri, hata sisi tunajikuta katika uzee tuna shida. Tunajaribu kusort out vitu ambavyo miaka yetu haituruhusu. Hofu yetu ya kizazi cha leo, tunapoona watoto wa leo, hata hao wa kiroho wako hapa vijana, hawapiki mambo ya kiroho vizuri. I mean, inatuudhi, inatukasirisha. Sababu tunaona mbele, tunajiuliza ugathi atia thutha-inĩ, tutakuwaje kwa hii watoto? Na sisi kama wazee tunaweza kupredict, tunaweza ona, Mungu ametupea ability, tunaweza kuambia huyu mtoto maisha yake itakuwa, huyu msichana maisha yake. Tunamwambia msichana, hiyo njia wachana nayo, kijana, hiyo njia wachana nayo. Sasa sisi, hiyo ni vita ambayo tunapigana. Unaona kibibilia, sio sisi tumeanza hiyo vita. Hata Isaka alipigana hiyo vita, hata bibi yake alipigana. Hakukuwa anajua hawa watoto makusudi ya kiroho ambayo wamebeba, hakujua. Sasa unaona anabeba uchungu bila kujua makusudi ya kiroho. Hata hivyo ndivyo ilivyo kwa wengi, kwa namba kubwa, maybe 90%, Mungu huwa hajatufunulia exactly makusudi ya kiroho ya hawa watoto, lakini tunajua iko.
Lakini tuna jukumu moja tunajua ya kuwaombea, kuwapigania, sababu hawezi kupigania. Hizi viumbe vilivyokuwa katika ndani ya bibi ya Isaka haviwezi kujipigania. Kumbe wandugu na wadada, angalia Biblia. Sasa mama alipoomba, Mungu akamjibu. Where are we? 20 how many? 23. Mungu akamjibu akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Si mtoto moja, mataifa. Just imagine mataifa. Just imagine na sisi mataifa yale tumezaa ama yale tunalinda hapa katika haya madhabahu. Mataifa. I would like to urge kila mmoja wetu to change our focus out of this small place under four wall. Tuanze kuona makusudi ya Mungu katika mataifa. And that's why we are going out, revival mitaani. Revival haiko hapa. Revival iko huko. Huko kwenye mataifa ndiko Mungu ana need kubwa hawa watu waokoke. Wandugu na wadada, tukiwa kanisa la hapa hapa, hapa hapa tu, hapa hapa, hizi wall limit ni limits. Tukiwa tu watu wa hapa hapa, wandugu na wadada, hatuta enjoy huko nje. Nje kuna sunshine. Nje is a bigger space. Hallelujah. Ukiwa tu mtoto yako una, nyinyi wengi mmetoka tu hapa Nakuru na hapa Bahati, unamwangalia tu ati amalize akue sijui fundi wa viatu. Fundi wa viatu si mbaya, lakini pengine maono yako ni hayo. I mean, you are doing a disservice to your child. Kama unamuotea hapa hapa tu, hapa hapa maeneo haya, Mungu na yeye anamuotea nations. Lazima tugeuze mawazo yetu. Everything we do, we look at the nation. That's why we raise a lot of money to bring people to Mizpah. Sababu sio sisi tu waombezi Mizpah, tunajua kuna wengine all over the world. Our objective, unaona pale tumeandika, tuliandika hapa zamani sana. Unaona ile map hapo chini imeandikwa the world is our parish. Tulianza kuona maono ya dunia. Unajua what is a parish? A parish is a spiritual jurisdiction. You know that? Yeah. Kama diocese. Wale wametoka kanisa hiyo diocese, bishop ana maeneo ya, naye mchungaji ana parish pale, ana control makanisa mengine hivi hivi. Lakini sisi, the world is our parish. Kwa hivyo hata ukituona tukiwa hapa, mawazo yetu ni worldwide. Fikira yetu ni worldwide. Tunafikiria watu wa dunia wanaweza kusikia Yesu namna gani? Watu wa dunia wanaweza kuokoka namna gani? Watu wa dunia wanaweza kuwa na revival namna gani? Watu wa dunia wale wako katika vilabu, wale ambao ni walevi, wezi katika jela. You know, these groups of people, hao ndio watu wa dunia. We exist because of them. Yesu alisema alikuja kwa wengine ambao hawako hapa, atawaleta wawe katika boma. Hata sisi tunajua sio sisi tu, kuna watu wengine wengi Mungu anataka kuwaingiza katika boma. Wandugu na wadada, we need to broaden our mind. We need to broaden our thinking. We need to broaden up our objective. Hallelujah. Wacha kufikisha pale ulifikisha form 4. God does not think about form 4. God thinks worldwide. Yes. You can go to the world hata na class 3. You can go to the world. Lazima uanze kufikiria worldwide. Hallelujah. Sasa Mungu akamwambia Yakobo ya kwamba, Isaka ya kwamba hawa watoto ambao wako ndani ya mama ni mataifa. Lazima tuangalie mambo na scope ya Mungu na binoculars ya Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie kupata a magnified vision. You know what I mean by binoculars? Ile darubini. Lazima katika ulimwengu wa kiroho uwe una zoom in. Unaweza kuzoom in katika makusudi ya Mungu ya kiroho. It doesn't matter umepitia uchungu gani. Kama huyu mama alipitia uchungu mpaka akasema, Bwana sitaki hii mimba. Akasema, Bwana sitaki hawa watoto. Can you see there?
Unaweza kuwa mambo unapitia ni mangumu, ni shida. Nimekuja kukuencourage dada, nimekuja kukuencourage ndugu. Your marriage could be a problem. Sio tu ya kuachana, pengine umaskini, hauwezi kutimiza mambo fulani, hauwezi, things are difficult. I come to encourage you that God is thinking about nation in you. Katika hiyo familia yako, God is thinking nations. Hallelujah. Na Mungu anataka upanue hozi lako. Okay? Kama yule mwanamke ambaye alikuwa ni tasa katika kitabu cha Isaya, na Mungu anamwambia panua hozi zako, sababu watoto utakaokuwa nao, wandugu na wadada, things that will come to your family ni mambo haujafikiria. Hallelujah. Andaa makao yako, andaa njia zako, anza na mawazo yako kuona mambo makubwa. Ona manyumba makubwa, ona safari kubwa, ona magari kubwa, ona mambo makubwa. Unapoangalia watoto hawa, wandugu na wadada, anza kuona ulimwengu ndani yao. Anza kuona mambo makubwa Mungu akitenda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, napanua mawazo yangu, napanua fikira zangu, nitumikie makusudi ya Mungu ya vizazi in Jesus name. Sasa let's be a bit spiritual. Tunaona hapa mama na baba wakicontend, wakipigania watoto wao kwa sababu ya makusudi ya kiroho. Wanapigania watoto wao wawili kwa sababu ya makusudi ya kiroho. Vita vya watoto, sorry, ili watoto waishi katika maisha yenye uhuru, lazima wazazi waweze kuwa wamepigana na kuwashindania. Kama wazazi hawatawashindania, hawa watoto watakuja kupigana vita hivyo hivyo. Amen. Ushindi wa watoto unategemea wazazi wao. Ushindi wa huduma hii inategemea, sababu sisi ndio wazazi wa hii ministry, wa kizazi hiki tuliko nacho. It doesn't matter your age. If you are here, you fellowship here, you are part of our movement. This ni kizazi chetu na wewe. I may be older than you, lakini hiki ni kizazi chetu. And you must see ourselves as a foundation of a better ministry. We must see ourselves as a foundation of a very productive ministry. Hallelujah. Ambayo tutakuwa tukiangalia tunafurahia mazao na matokeo ya kazi ambayo tulifanya nini? Tulipigania. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo niko katika hii point ya kwamba sisi ndio tuna haki ya kupigania haki zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa unaona ya kwamba huyu mama akaambiwa ndani yako kumebeba nation. Tunaangalia maisha ya Jacob. Hata wakati walizaliwa Esau ndio alitoka mbele, lakini tunaona ya kwamba mpaka Jacob anapigania position ya kutoka mbele. Ndiposa hata hii mambo ya kudanganywa sababu ya urithi, naona ilikuwa tu ni vita katikati ya wafalme wawili, katikati ya Yakobo na Esau. Hallelujah. Naona ya kwamba Yakobo alishinda vita sababu alipigania haki ya mzaliwa ya kwanza hata kama hakuwa wa kwanza. Basi ninakuja katika point kusema ya kwamba unaweza kurithi hata kile ambacho wazazi wako hawakuweza kukuridhishia. Unaweza kurithi utajiri wa mali leo hata kama haukurithi kutoka kwa baba yako. Unaweza, wandugu na wadada, kurithi progress ya familia yako na kuchange maisha ya watoto wako, na wasije wakaishi kamwe kama kule ulizaliwa ama kule ulitoka. This is a business that we have to undertake diligently. This is a business that we have really to do. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia, tunaona katika Biblia kama vile tulisoma katika Jude, pia katika kitabu cha Samueli, ili Daudi awe mfalme lazima hawa watu na Daudi na watu wake wangepigana, wapiganie position zao. Katika 2 Samuel chapter 23 Nitaenda tu haraka kutoka mstari wa 9. Tunaona mtu anaitwa Eliza, one of the three great men of David. Wakati adui alipokuja, watu wote wakatoroka Waisraeli, akabakia peke yake, akawapigania. He stood his ground, verse 10, and struck down the Philistine till his hand grew tired and froze to the sword. My point ni haya: ukisimama upiganie haki ya kiroho, hata wengine wakipotea, Mungu atakupa uwezo wa ushindi hata ukiwa peke yako. Did you get that? Usiangalie kando na kando uone uko peke yako uvunjike moyo. Ati watu hawafanyi, mimi tu ndio ninafanya. Una haki ya kuwapigania na Mungu atakupea ushindi. Angalia Biblia vile inasema ya kwamba huyu alipigana akapigania wengine. Mwingine anaitwa Shama, mstari wa 11, mwana wa Agee na Harirat the Hararite. When the Philistines banded together at a place where there was a field full of lentils, Israel troops fled. Hapo ni pengine Waisraeli wakapotea, akawachiwa shamba ya ukoo wao ya midengu. Biblia inasema akaidefend, he defended it and struck the Philistine down, and the Lord brought about a great victory. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. My point ni ya kwamba saa ingine unaweza kupigana, unajikuta ni kama uko peke yako. Mambo ya nyumbani, mzee si kama anaelewa, saa ingine mke si kama anaelewa, si kama watu hawaelewi what we are fighting for. Lakini usikufe moyo, useme onani ndagitiganiria. Hata mimi nimewachanisha. Uwachanishe nani? Mtakufa nyinyi wote, mtapata tabu nyinyi wote. Kuwa kama Shama, pigana, watarudi tu. Watarudi. Na usiwaulize wakija kuenjoy, urithi ni wetu sisi wote. Saa ingine hata katika ministry unaona unabeba mizigo, beba. Mungu atakupea uwezo wa watu 10, atakupea uwezo wa jeshi kubwa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. What I'm trying to bring to you ni ya kwamba urithi wa generation must be contented. Lazima upiganiwe, wa ndugu na wadada. Mwito wa Mizpah ni wa generation. Lazima kuwe watu wanabeba upanga. Hallelujah. Ili huduma kama hii inawili, kutatakikana watu kama kina Eliza. When everybody is run away, we have some people who are going to remain. And I say I'm one of them who remains. I'm one of them who remains. Oh, I know even hapa kuna watu who remains. Hata saa ile kimeumana, tunasema hakuna pesa, tunasema hakuna nini. Tunasema horera tungoja kwa hore, tungoje Bwana. Na tumeona ikitendeka. Hallelujah. Hao majemadari wawili walipigania watu wao. Na sio hao, ukisoma hapo yote utaona majemadari wa Daudi. Hiyo ni kama kusema tunapoongea mambo ya Daudi, tunapoongea mambo ya Daudi, saa ingine we don't mention hawa majemadari, lakini ufalme wa Daudi ulisimama kwa sababu ya hawa majemadari. Na ninaamini tutakapofika mbinguni watakuwa nyuma ya Daudi kama washindi pamoja na Daudi. Hallelujah. Kwa hivyo ndugu na dada, nataka kusema ya kwamba Mungu amekuita ili ya kwamba tuweze kupigania urithi wetu kama hawa wasichana. Nataka kurudi kwa wasichana ili sasa niweze kumaliza. Wasichana na mtu mmoja alafu nitamaliza. Praise the name of the Lord. Hawa wasichana walicause Mungu kugeuza kanuni. Walicause Mungu kugeuza kanuni. Mambo ambayo hayajatendeka na generation nyingine ikatendeka in their generation. What I'm trying to bring here, ndugu na dada, you can cause things to happen in a new way that none of your ever member in the generation up before you have ever turned the clock that side. Yaani unaweza geuza mambo ya familia yenu. Mungu akuje ageuze mambo ya generation from where you are ahead. I desire that in Jesus' name. Mimi I desire that. Ya kwamba from me, my generation, watoto wangu na watoto wa watoto wangu, inaposemekana mambo ya Mungu, Nyumba zao zitakuwa za watu wa Mungu. Inaposemekana mambo ya utajiri, nyumba zao zitakuwa za watu wa matajiri. Inaposemekana watu wa heshima, nyumba zao zitakuwa za heshima. Pengine kule nilitoka ni mahali ambapo hakukujulikana, ni pale pakuwa pa heshima. Pengine pale ulitoka hakuna mtu hata anasemaga jina ya kwenu, sababu I mean haiwezi kupatikana somewhere, lakini from you, oh hallelujah. Nitakwambia vile mnabii mmoja aliniambia, your name will be called amongst the nations or among the kings. Your name will be mentioned in high places. Your name will be mentioned among high places. Magazeti tajaaga jina yako. Sema nyuma yangu, hata mimi jina yangu itatambulika kwenye mataifa kupitia vizazi ambavyo Bwana amenipea katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema hata mimi jina langu litaitanishwa na matajiri. Jina langu litaitanishwa nyumba ya heshima. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Naomba katika jina la Yesu, watu wakija Bahati waulizage kwa mama fulani, waulizage kwa baba fulani, waulizage mtoto wa fulani. In the mighty name of Jesus. Nasema leo in the name of Jesus, kama wasichana hawa tuna turn around kila curse ambayo ilinenwa mbele, mipaka iliyowekwa leo tunasema iondolewe in the mighty name of Jesus. Leo tunasimama kama mtu wa Mungu anaitwa Jabezi, tunasema Bwana, tunasema Bwana, ingawa ungenibariki, ungenibariki na kufanya siku zangu kuwa za faida. In the mighty name of Jesus. Inua mkono wako leo in the mighty name of Jesus. Oh, naomba ombi la Jabezi kwa kila mmoja wenu. Naomba ombi la Jabezi in the mighty name of Jesus, ya kwamba ewe Bwana ungeweza kumbariki huyu ndugu na kumbariki huyu dada na kumbariki kabisa. Ninaomba ya kwamba katika jina la Yesu Bwana akupanulie hozi na kuombea katika jina la Yesu, mkono wa Bwana ukawa juu yako. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akakuondolea mabaya, Mungu akakuondolea uchungu, Mungu akakukirimia mapenzi ya moyo wako in the mighty name of Jesus. Mungu akugeuzie order. Mungu ageuze order in the name of Jesus. Mungu ageuze vile mambo hutendeka katika lineage yenu. Sasa sababu umekuja katika lineage ya Kristo, igeuzwe mambo yako yakuwe kutokana na kanuni ya Mungu in the mighty name of Jesus. Karapu shalaba. Jione ya kwamba ukiinuliwa na Bwana. Leo nimekuja kuleta ujumbe wa separation in the mighty name of Jesus. Yale yalisemekana yatawezekana, kwako yatawezekana. Yale yalisemekana hayatawezekana, leo natangaza yatawezekana. Rapukarabo shalaba selebe. Leo naomba maombi ya Jabez ya kwamba katika jina la Yesu Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki na akupanulie hozi yako in the name of Jesus. Leo ninakuombea mkono wa Bwana uwe juu yako unapoongoza vizazi vyako kumjua Mungu, unapoongoza vizazi vyako kumtumikia Mungu, unapoongoza vizazi vyako kutembea na Mungu, Mungu awapanulie hozi. Leo ninakuombea mkono wa Bwana usije ukakuacha ukakaa juu yako, na Mungu awe akikuondolea maovu, aondolee nyumba yako maovu, akuondolee uchungu in the name of Jesus. Kama kuna oda yoyote ambayo shetani amekuwa akijidai nayo kupitia Misingi. Kupitia misingi. Kupitia misingi ya maisha yako. Kupitia misingi ya kule ulitoka. Misingi ya kule ulizaliwa. Leo katika jina la Yesu naharibu na kuvunja vunja hiyo misingi. Naharibu hiyo misingi. Naharibu hiyo misingi. Naharibu hiyo misingi. In the mighty name of Jesus. Mungu akuinulie msingi mpya. Kama alivyoinulia wasichana wa Zelophehad msingi mpya, Mungu akuinulie msingi mpya. Ufuatwe na baraka. Ufuatwe na baraka. Ufuatwe na baraka maisha yako yote. In the name of Jesus. Leo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimekuja kutangaza a change over ya maisha yako. Wasichana hawa walipoteza baba yao kwa dhambi, wakawa wanaishi katika mapigo ya dhambi, karibu wapoteze hata baraka za Mungu sababu ya dhambi za mababa. Leo katika jina la Yesu naomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ifute sauti yote ya dhambi, matendo yote ya dhambi katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Leo naomba damu ya Yesu inenayo mambo mazuri kushinda ile ya Habili, inene baraka juu ya maisha yako. In the name of Jesus. Toka leo, I turn around your life. I turn around kila mmoja katika madhabahu haya. Katika jina la Yesu. I turn around your life in the name of Jesus. May you walk right with God. May you walk the path of blessing. May you walk path of blessing in Jesus' name. In Jesus' name. No more suffering because of the sins of the fathers. I denounce them, and by the blood of Jesus, we cleanse those sins in Jesus' name. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.